Nafasi tulipata. Kuna mtu atasema nilikuwa na njaa, haukunifikiria. Nilikuwa mgonjwa, haukunitembelea. Sikuwa na makao, hukunishughulikia. You know that part of the Bible. Si ni kweli? Na ndio sababu tunafanya bidii kuhakikisha kwamba ile mpango tuko naye ya kuzalisha chakula is so that we can eliminate the shame of hunger in our nation. Ile mpango tuko naye, na nimefurahi mmezungumzia hapa. Na wakati tunapanga hiyo maneno ya kuzalisha chakula, nyinyi mnajua pale nyuma tulikuwa na subsidies zingine, ati mtu anajaribu kusubsidize unga iko kwa duka. Huwezi kusubsidize unga iko kwa duka, kwa sababu unga haitoki kwa duka, unga inatoka kwa mkulima. So if you go and subsidize at the supermarket, you will miss the point. Namshukuru Mungu. Na when you pray, please mshukuru Mungu kwa kutupatia mvua. Tuliomba mwaka uliopita Mungu atupatie mvua, tumepata mvua, tumeweka mpango kubwa ya kuzalisha chakula and we are seeing God's favor. Unga hiyo ilikuwa 200 plus, leo iko 100 plus hapa chini, na tunazidi. Mwaka huu tumeweka mpango mzuri hiyo ya mbolea. Mnajua shetani hakosi, akiona mahali kuna maneno anaenda anajaribu kukoroga pale, na ndio hiyo ya maneno ya mbolea iko sawa, lakini pale kidogo tulipata matatizo almost 5, 6, 7% iko na matatizo, tutarekebisha, na wale wamehusika watapata cha mtema kuni. That we will do. Tuhakikishe ya kwamba everybody understands that it is a moment for us to eliminate the shame of hunger in our nation by making sure that we produce enough food. Mimi nawaomba kama Wakristo, kama Wakenya, kama wakulima, tusaidiane katika harakati hiyo. Pia mnajua tuko na mpango mkubwa. Tumesema hapa kuhusu watoto wetu. And all of us are parents. Matatizo tuko naye ya madawa ya kulevya, ulevi, abuse of substance ni changamoto la taifa nzima. There is no family that is spared. Na mchango mkubwa inatokana na vijana wengi wamemaliza shule, wako na certificate, wengine diploma, wengine degree, lakini hakuna kazi. Na mnajua inasemekana an idle mind is the devil's workshop. Pale kama vijana hawana mpango ya ajira, and that is why nawasihi this time round as an administration tulisema we must have a coherent, deliberate, intentional plan ya kupanga ajira ya vijana wa Kenya. Hii mpango yetu ya housing ambayo watu wengine bado wanapigia makelele is supposed to solve one thing, the problem of unemployment. Nikiongea na nyinyi saa hizi, hiyo program ya housing tunaajiri vijana 140,000 as I talk to you. Na tumeanzisha tu. Tukiendelea by next year, God willing, tunataka tuwe tunaajiri vijana nusu milioni wa Kenya. Tuko na mpango ingine ya digital jobs. Tumebadilisha sheria, hawa Kimani Ichung'wah na wabunge walitusaidia. Sasa ile CDF, we have a new law itatusaidia to put a better footprint of a digital superhighway with ICT hubs, with internet connections across Kenya. Kati ya ile safari nimefanya nje ya nchi ni kutafuta ajira katika nchi tofauti. Saa hizi we are concluding bilateral labor agreements with 19 countries That will give opportunities for young people from Kenya either to work remotely on the digital platform or for us to export labor to those countries. Kwa sababu lazima we must deal with the challenge of unemployment in Kenya. Na hiyo shida ya kukosekana kwa kazi haiwezi kupotea, lazima ifanyiwe mtaratara, si ndio? Lazima ipangiwe, ndio it must be deliberate, it must be intentional. So mambo ya housing, export of labor, maneno ya digital jobs, na nimekubaliana na waziri wangu who is a member of PCEA ya kwamba we are also expanding the space in our county aggregation industrial parks, in our special economic zones, so that we can build our industries, we can build our agro-processing facilities, we can enhance our value addition capabilities so that we can expand jobs, also export more out of Kenya. So haya ni mambo lazima tupangane, na mimi nawaomba kama Wakristo as responsible Kenyans that we must, all of us, look at how can we make a contribution towards making a better country. Vile vile tumekubaliana, wacha niseme tu haya matatu ya kilimo, ya kupanga ajira ya vijana wetu, na vile vile ya kupanga mambo ya matibabu. Mumesikia moderator amesema kuna challenge pale kwa NHIF. Malipo ya NHIF haifiki kwa muda, na saa zingine kiwango kikubwa ya hiyo pesa inapotea kwa sababu ya corruption, kwa sababu ya pilferage, kwa sababu ya wastage na kwa sababu ya theft. Na ndio sababu tulisema kama serikali tutabadilisha sheria kabisa on delivery of health in Kenya. Na sasa tumepitisha sheria ine mpya ambayo itatusaidia kuweka msingi thabiti, including a digital health bill that will bring all our health services into the digital platform so that we can eliminate the corrupt and we can eliminate those who steal from us. Hiyo mpango sasa itasuluhisha hiyo shida moderator amesema ya mahospitali yetu. So we are going to work together in that space. Ile mi naomba nyinyi ni tushirikiane ndio tuweze kutembea hii safari, na kama mahali kuna makosa mtatueleza, tutarekebisha. Mahali mnaweza kutusaidia kuhamasisha wananchi, tutashukuru, so that we can move all together. Mwisho, nimesikia pia vile askofu ama moderator wetu amesema kuhusu mambo ya Kaisari. Na Biblia inasema ya Kaisari patia nani? Usigombane na Kaisari, ile ya Mungu patia Mungu. Mumesikia vile my deputy amesema, Mheshimiwa Rigathi. Unajua yeye ni mtu ya kusema ukweli. Acha mimi nipunguze kidogo, ni isikuwe too sharp. Kwa sababu amesema vile askofu anasema nipunguze ya upande hiyo na yeye apunguze ya pande hii. Lakini mimi nataka niwaulize wana PCEA, tafadhali, kila presbytery ilipe cess. Ndio huyu moderator apate pesa ya kuendesha kanisa vizuri, si ndio? Ndio apate pesa ya kulipa hawa wafanyikazi wote na tujenge kanisa, kwa sababu kujenga kanisa ndio mapenzi ya Mungu. Hata na pale bado tunahitaji pesa ya evangelism. Kuna watu hawajafikiwa na neno la Mungu. Hata ile matatizo ya banditry tuko naye kule West Pokot na sehemu nyingine Silale, tatizo kubwa is spiritual warfare. We want PCEA to send more missionaries into remote parts of Kenya, kwa sababu matatizo katika sehemu hiyo kati yake ni matatizo ya spiritual warfare, and we need a spiritual army to deal with it. Tunaweza kufanya ile tunaweza kufanya kama serikali na silaha na askari, lakini vita ya kiroho inatakikana jeshi la kiroho kwenda kupigana. So ile cess mumeulizwa, please kila mtu achangie, ndio, kwa sababu Biblia inasema ya Mungu mpatie nani? Na wakati mnapatia Mungu ya Mungu, ile ya Kaisari pia tafadhali ni amri ya neno la Mungu, mpatie nani? Aweze kuendelea na mambo yake. Nasema hivyo kwa sababu neno la Mungu mkienda kusoma Proverbs 13:22 inasema a good person leaves an inheritance to his children's children, and the wealth of sinners is stored up for the righteous. Ni mnanielewa? Tukiendelea vile tunaendelea, mkiniambia punguza hii, punguza hii, punguza hii, mkiniambia nipunguze hapa, ni kuniambia enda kopa madeni. Saa hizi katika Kenya madeni ndio hiyo iko mlima. Hata hiyo neno la Mungu linasema a good person leaves an inheritance. As we talk, hatuna inheritance, tuko na deni. Kuna mtu anaweza ati kubadilisha Biblia tuseme a good person leaves a debt? Si lazima tupange vile we leave an inheritance to the people of Kenya. Na ndio mimi nataka niwaambie my responsibility kwa hii nafasi Mungu amenipatia niwe kiongozi wa Kenya ni kujaribu kiwango nitaweza kupunguza madeni ya taifa letu la Kenya so that we can leave an inheritance for our future generations, not debt. That is my commitment. Tumeanza kupanga vizuri vile tutapunguza. Na unajua moderator amesema yeye hajakopa deni tangu aingie. Na nimempigia makofi sana wakati amesema hajakopa. Lakini sasa ile anapanga hapa ni mimi niendelee kukopa deni. Sasa hapo moderator utakuwa unanionea bwana. Vile wewe unajipanga kutokopa deni, hata mimi niko hapo kwa hiyo mpango. Tuwe na mtaratara moja. Ama namna gani? Si ndio? Tuwe na mpango moja. Mimi nakusihi usikope madeni mingi kwa hii kanisa. Na mimi pia nitajakaza huko nipunguze ya pande ile. Na vile niliwaeleza, I know the challenge we have as a country and also as a Christian, I know the challenge we have in church. When Moderator Gathanju came to my office a few years ago, when he was moderator of this church, tulikuja tukadiscuss mambo ya kanisa hapa, tukapanga vile tunaweza kupunguza madeni ambayo ilikuwa katika bank. Hata nikatafuta rafiki yangu mmoja nikamwambia, tafadhali nunua hii plot, akalipa karibu milioni 550 ndio tusaidie hii kanisa, iko na madeni mingi. Tukapanga, tukapanga, nasikia bado iko matatizo kidogo. So na nimempatia yeye commitment, vile nafanya bidii kulipa madeni ya Kenya, hata hii ya PCEA nitasaidia nyinyi tulipe, si ndio? Bora tu mnisaidie hapo mahali ingine, mahali mnajua hapo kwa maombi, si ndio? Na kazi hiyo ingine. So otherwise nimefurahi sana kuwa kati yenu.
Na asante sana kwa kuombea taifa letu la Kenya, na asante tena kwa kutuombea. Kazi hiyo ingine ambayo viongozi wamesema, sitangoja mkuje mupatikane karibu na State House, nitawapatia appointment mapema. Kwanza natamani hiyo maombi sana, mkuje nayo maombi. Hata hiyo ingine mtakuwa nayo, tutakuja tukubaliane, na Mungu atatupatia neema ya kuweza kuzitatua ndio tuweze kwenda mbele pamoja. So asanteni sana, Mwathani amurathime. Thank you.